HADHINA YA KIPOFU, HADHINA YA KIPOFU. Kuna vikongwe watatu kijiji wanakichanganya. Kafika dumba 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 akamkumba. Kuna vikongwe watatu kijiji wanakichanganya.
Poleni sana na kazi wake zangu.
Asante mume wetu.
Amadi.
Ya
Abe.
mama ya
Haya, mimi na mazungumzo
ya mama ya yo mama wa yo yo mama wa yo yalele mama wa yo yalele mama wa yo yelele mama wa yo yelele mama wa yo.
Sawa.
Ukundo kwetu mashambani, mila zetu tamaduni, wanyonge hawakosekani. Tambua hazina wanavyoigombania, watu wanateketea, tu inatupotea, visasi kutwa kujilipiza.
naomba mnisikilize. Wake zangu,
Abe.
naomba mnisikilize kwa makini sana. Kwa kipindi hiki hapa kwetu tunataka tuishi kwa tahadhari kubwa sana, maana baba yangu hayuko sawa.
Hey, vikongwe watatu kijiji changanya, kisa hazina ya nguvu, mamlaka kujimiliki,
Tuhakikishe tunaishi naye kwa usalama mpaka pale atapopata nafuu.
kupata mamlaka kumiliki
Mmenisikia?
Sawa. Sawa.
Mimi nakwenda kwenye kikao cha wazee. Nawatakia kazi njema na maandalizi ya chakula. Sawa?
Sawa, asante.
Asante.
Mama ya ya mama ya yo mama ya yo mama ya.
Zakia. Zakia. Zakia.
Samahani kaka, hapa umekuja muda?
Hapana. Ndugu wangu, umekuwa na mawazo sana. Shida nini?
Hamna kaka, mbona mimi niko sawa tu.
Hapana. Tangu ile siku nilipokuona pale njiani, umekuwa na wasiwasi na mawazo sana. Shida nini?
Hamna kitu kaka.
Hivi matatizo yako usiponielezea mimi, tamuelezea nani?
Ni kweli kaka, lakini naomba uniahidi Endapo nitakwambia hautamwambia mtu yoyote.
Ndiye mtu yoyote? Sawa, niambie.
Ile siku tulipopishana pale njiani, nilikuwa nimewasikia Mzee Sambungu, Bizuma pamoja na Mzee Shaka wakipanga mabaya kuhusu hazina, lakini kwa bahati mbaya Mzee Shaka alinifuma. Hivyo basi aliniambia endapo nitamwambia mtu yoyote siri hii basi ataniua kaka.
Atakuua?
Ndiyo kaka. Nawe niahidi hutamwambia mtu yoyote.
Mzee Shaka, Mzee Sambungu na Bizuma wanakufanya mdogo wangu ukose amani.
Kaka, unaenda wapi? Kumbuka uliniahidi kuwa hutomwambia mtu yoyote siri hii.
Yo,
Unafanya nini sasa?
yo,
Tambua maisha yangu yapo hatarini kaka.
mama, yo,
Nakuomba ibaki kuwa siri yetu mimi na wewe tu.
mama, yo, yo, mama, yo, yalele, mama, yo, yalele, mama, yo, yelele.
Wewe mbona umenuna?
Kakaangu umeniona hapa?
Sijamuona, ila unajua ni mwanamke mrembo sana. Kila napokuona sitamani unitoke mbele yangu.
Wewe hem, niondolee ujinga wako. Niambie, kakaangu umemwona au?
Yaani shida ni ya kwako na nikaripia mimi. Toka. Toka. Aya, endelea kukaa hapa hapa kama umepapenda.
Yo, mama, yo, yo, mama, yo, yo, mama, yo, yo, mama, yo, yalele, mama, yo, yalele, mama, yo, yelele, mama, yo, yelele, mama, yo. Ukundo kwetu mashambani, mila zetu tamaduni, wanyonge hawakosekani. Tambua hazina wanavyoigombania, watu wanakuja teketea, amani yetu inatupotea.
Kisasi kutwa kujilipizia.
Asili baba watoto wangu, samahani sana kama nimekukosea. Naomba niachie mwanangu. Asili mpenzi wangu, kauli yako kwangu ni sheria. Tafadhali naomba niachie mtoto.
Sawa, nitarudi kwa wakati mwingine.
Yo mama yo, yo mama yo, yo.
Kijana, mimi nimekuita na shida. Kuna jambo unataka unisaidie, na jambo lenyewe si lengine, mimi nahitaji hazina, na hiyo hazina ni mafanikio kwangu na kwako. Lakini kama unavyojua, hawezi mtu akafanya jambo mwenyewe likafanikiwa, ni lazima kuwepo na ushirikiano. Na wahenga walishasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sasa lazima niwe na umoja na watu kama nyinyi ili niweze kufanikisha jambo langu. Fanya ufanyavyo, nahitaji uwepo kwenye himaya yangu kunisaidia kupata hazina. Hii si faida yangu tu, na ya kwako. Nadhani utafikia kama nilivyo mimi. Hili ndio ombi langu.
Yo,
Sawa sawa.
mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yalele mama yo, yalele mama yo.
Asili, Asili, Asili.
Naam, mzee Msisiri.
Mungu huu ni wa kwako. Na matatizo ndugu yangu.
Nakusikiliza mzee wangu.
Kijana wangu, mimi na vita kubwa sana ya kiroho na nyama.
Najua. Najua kila kitu kinachoendelea kwenye familia yako mimi nakiona.
Unanisaidiaje sasa?
Usijali, wewe ni mtu wangu wa karibu sana, nitakusaidia. Tatizo lako ni la kwangu.
Nitashukuru sana. Nashukuru sana.
Nimebaki na kinga za watu watatu tu, wewe na watoto wako wawili. Sawa sawa? Sawa sawa.
Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Sawa sawa. Tisa ndimpele kinga Mungu helage upakaya chana fikalage unofu. Mbili uwavalishe wanao, moja uivae wewe. Sawa sawa?
Sawa.
Haya, nenda salama.
Asante.
Sawa.
Mama yo, yo mama yo, yo
Siku
Be.
ujue mimi mwenzako kuishi pale nyumbani peke yangu naona siwezi,
Kwa nini?
kwa sababu nakuwa peke yangu sana muda mwingi. Sasa mimi hapa nilikuwa nataka wewe hapo wewe uje pale nyumbani tuwe tunaishi wote.
Mimi mambo hayo sijazoea.
Hamna, si mara moja moja tu.
Mimi sijazoea mambo hayo.
Hazina, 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 hazina.
Mkatiki.
Njaa. Unaenda wapi?
Naingia ndani.
Njoo kaa. Ulilala wapi jana?
Kwa mzee Shaka, mke wangu.
Kwa mzee Shaka? Inakuwaje wanaume wawili mkalale kwenye nyumba moja? Nini kinaendelea hapo? Yale ya kuwa mzee Shaka hana hata mke.
Tulikuwa na stori ya kikazi, mke wangu.
Ni mara ngapi nimekukataza mazoea na ule mzee? Sitaki mazoea na ule mzee kwa sababu ni mchawi. Au nao ushaingia kwenye hilo chama? Kuanzia leo sitaki mazoea na ule mzee, iwe mwanzo na mwisho.
Ya mama ya, ya mama ya, ya mama ya, ya mama ya, yale mama ya, yale mama ya, yelele mama ya, yelele mama ya. Huko kwetu mashambani, mila zetu tamaduni, wanyonge hawakosekani. Tambua hazina wanavyoigombania, watu wanakuja teketea, amani yetu inatupotea.
Visasi kutwa kujilipizia. Kuna vikongwe watatu kijiji wanakichanganyia, kisa hazina ya nguvu, mamlaka kujimilikia. Nia yao kupata mamlaka, kumiliki hazina, kijiji kukiangamiza. Mapenzi nayo yanalani dunia, alua penzi lake kulichagua, mwisho yanakuja kukataliwa, magumu yake kuja kuyatumia. Kafika dumba dumba dumba, akamkumba kumba kumba, kayumba yumba yumba yumba, mwisho leo hazina ya kipofu, hazina ya kipofu, hazina ya kipofu, hazina ya kipofu.